Kuanzia tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 kulikuwa na maonesho ya biashara ya Afrika Mashariki ambayo leo tarehe 2, kesho tarehe 3 basi itakuwa ni tamati ya maonesho haya. Kama ambavyo nimekuambia, haya ni maonesho ya 18 tangu kuanzishwa kwake na yamekuwa yakiandaliwa na Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA, lengo likiwa ni kuhamasisha zaidi shughuli hizi za kibiashara, lakini pia kilimo, bila kusahau viwanda. Inatoa fursa kwa wahusika kuweza kupata jukwaa katika nchi hizi za Afrika Mashariki kwa ajili ya kuonesha bidhaa ama biashara zao. Naitwa GB Pazo, nataka nikutembeze kidogo uweze kujionea kinachoendelea katika maonesho haya, mabanda mbalimbali ya washiriki, huduma mbalimbali ambazo ziko katika maeneo haya, uweze kujionea kinachoendelea hapa. Hili ni banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, maonesho ya 18 ya biashara ya Afrika Mashariki. Kauli mbiu mazingira bora ya biashara ni kivutio cha kukuza uwekezaji wa biashara, viwanda na kilimo Afrika Mashariki. Twende zetu kutalii. Ujumbe huo kutoka banda la Maliasili na Utalii. Na hawa ni mamlaka ya mapato, hawa ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA, lakini pia Benki ya Maendeleo TIB wako hapa, bila kusahau wakala wa vipimo wako hapa wakishiriki maonesho haya. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi pia wako hapa wakishiriki maonesho haya, bila kusahau mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania wako hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ambao wanafika katika maonesho haya. Nitaendelea kukutembeza kuweza kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa, na hili ni banda la TPA kama ambavyo unajionea shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea hapa, na watu wakiwa wanaendelea kupata elimu mbalimbali katika maonesho haya ya biashara. Ni maonesho ya 18 ya biashara Afrika Mashariki, na hili ni banda la TPA, na kama ambavyo unaona elimu ikiwa inatolewa, na nimefurahi kwamba pia miongoni mwa wanaojifunza hapa ni pamoja na watoto hawa. Kwa hivyo mapema kabisa wanakuwa wanaifahamu mamlaka ya bandari nchini Tanzania na namna ambavyo inafanya kazi. Kwa hivyo unaweza ukawa unaona tunatengeneza kizazi ambacho kinaifahamu Tanzania, kinafahamu shughuli ambazo zinafanywa ama zinasimamiwa na mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Haya, tuendelee kutembea tujionee kinachokuwa kinaendelea hapa. Hawa ni Tanzania Commercial Bank, wako hapa pia wanashiriki maonesho, bila kusahau shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF Mwanza pia wako hapa, lakini pia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko miongoni mwa watu ambao wameshiriki maonesho haya ya 18 ya biashara, bila kusahau tume ya ushindani FCC na wenyewe wako hapa. Mtazamaji, naitwa GB Pazo na kutembeza tu kidogo ili uweze kujionea kinachoendelea kutoka viwanja hivi vya Furahisha jijini Mwanza kunakofanyika maonesho ya 18 ya biashara Afrika Mashariki, bila kusahau chuo kikuu hiki cha CUHAS Bugando pia wako hapa kwa ajili ya kuonesha maonesho haya. Haya, hapa ni St. Augustine University of Tanzania Sauti, na wenyewe pia wameshiriki maonesho haya. Mambo vipi?
Habari.
Ninayo furaha leo nimefika katika chuo changu. Tuambie, kwa hizi siku ambazo mmekuwa hapa, mlikuwa mkitoa huduma gani?
Huduma ambazo tulikuwa tunazitoa hapa katika maonyesho haya ni kuwapa watu uelewa juu ya program ambazo tuko nazo, ambapo tuna program kuanzia level ya certificate, diploma, degree, masters mpaka PhD. Lakini pia kwa upande wa PhD kuna nani ambazo tulikuwa tumeziongeza program, maana mwanzo zilikuwa mbili ya mass communication pamoja na sheria, lakini sasa tulikuwa tunawataarifu wa Tanzania kwamba tumeongeza program nyingine imeongezeka ya sociology, ya mass communication pamoja na economics. Kwa hiyo Watanzania popote walipo waweze kuja katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kwa ajili ya kupata elimu bora zaidi na kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kutengeneza vijana wazuri ambao wana uwezo wa kuhudumia taifa leo na kesho ili tuweze kupata maendeleo.
Kwa ufupi tukalijenge jiji la Mungu, si ndio hivyo?
Kwa ufupi, waje Sauti, tulijenge jiji la Mungu na tuijenge Tanzania kwa ujumla.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamila.
Ni nani pale Sauti?
Mimi nafanya kazi ofisi ya PRO.
Okay.
Ndio.
Nikushukuru sana.
Sawa, karibu.
Haya, maelezo hayo tumeyasikiliza mtazamaji. Karibu sana Sauti. Japo hata salamu tu.
Salama, habari?
Salama.
Njema, karibu sana Sauti.
Shukrani sana. Unaitwa nani?
Naitwa Livin Com, ni afisa uhusiano wa Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza.
Nimefurahi sana. Tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye zoezi la kusaili na nadhani limeshaanza.
Tayari limeshaanza na sasa hivi
Unawaambia nini wale ambao wanatamani kujiunga na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino?
natamani kuambia kwamba kwa wale ambao wote wanatamani kujiunga na Sauti kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya PhD, dirisha la kutuma maombi lipo wazi na tunawakaribisha na waweze kujiunga na sisi kupitia tovuti ya chuo. Maombi yanafanyika online moja kwa moja. Mwisho wa kutuma maombi kwa ngazi ya bachelor degree dirisha la pili ni tarehe 6 mwezi wa 9, lakini awamu ya pili kwa dirisha la astashahada na stashahada ni tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa wale wanao apply shahada za juu, masters na PhD, deadline ni tarehe 30 mwezi wa 11. Karibuni sana.
Shukrani sana mtazamaji, na mimi nitakuwa miongoni mwa wale ambao watakaribia katika chuo hiki pendwa kabisa Afrika Mashariki, Chuo cha Mtakatifu Agostino Sauti Mwanza.
Karibu sana.
Bado naendelea kukuonesha kile ambacho kinaendelea katika maonesho haya. Hapa pia kulikuwa na huduma mbalimbali kutoka TBS. Boss, mambo?
Safi, salama kabisa.
Naendeleaje? Kwa vizuri?
Safi.
Wasiokufahamu pengine wasikie majina yako, alafu unaweza ukasema neno kidogo tu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maonesho haya.
Kwa majina naitwa Happy Brown, ni meneja wa kanda ya Ziwa TBS. Tuko hapa kwenye maonyesho kama shirika la viwango Tanzania kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau, na tukiona kwamba maonyesho haya ni ya nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumeona ni wakati mzuri wa kuonana na wanajumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile huduma tunayoitoa pamoja na nembo ya ubora, taratibu za kupata alama ya ubora ya TBS, lakini vile vile kwa bidhaa ambazo zinaingia ndani ya nchi kupitia mipaka, hasa kwa wenzetu wanaovuka mipaka na kuja kufanya biashara katika soko la Tanzania.
Kwa wale ambao wamechelewa hawajafika hapa, unawaambia nini baada ya hapa, pengine kama watatamani kupata huduma ambazo zinatolewa na TBS na hawajabahatika kuja kwenye maonesho?
Tuna siku moja bado, tuna leo Jumamosi na kesho Jumapili tutaendelea kuwa hapa, lakini vile vile ofisi zetu za kanda ziko jengo la NSSF hapa Mwanza ghorofa ya 3, lakini vile vile tuna ofisi katika mipaka yote ya nchi iliyoko katika kanda ya Ziwa na hata nje ya kanda ya Ziwa. Lakini vile kuna ofisi pia katika bandari zote, bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Mtwara. Unaweza ukakutana na maafisa wa TBS na ukapata taratibu zaidi.
Shukrani sana. Haya, banda hilo la TBS tumetoka kusikia maneno hayo. Sasa ukitazama upande huu mtazamaji, ni kwa wale ambao wanapenda maakuli. Hapa wakifika hapa wanapata mawili matatu. Kwa hivyo ukifika hapo unapata maakuli. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mama Esther Mpelumbe.
Tuambie kwanza, nyie ni naona ni wengi ni wajasiriamali pia, mmepata nafasi ya kushiriki maonesho ya 18. Kuna kitu mnanufaika nacho kutokana na haya maonesho, uwepo wake?
Kunufaika, tunanufaika kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kama mimi ni mamalishe, napika chakula, nachoma nyama, lakini mwaka huu maonyesho ya mwaka huu hayana mwitikio kwa wingi. Sijui matangazo wametoa machache, yani tunashindwa kuelewa, watu hawajaja kwa wingi kama maonyesho ya miaka yote inavyokuwa. Mwaka huu maonyesho mwaka huu yapo mazuri, lakini hayana watu wengi. Tunajiuliza ni kwa nini?
Maana yake ni kwamba waandaaji wakati mwingine sasa waongeze nguvu kidogo katika kujulisha umma.
Waandaaji wa mwaka huu wametangaza, lakini naona wengi hawakupata ujumbe kwamba kuna maonyesho ya East Africa yamefanyika hapa Furahisha. Walizoea Nyamagana, walizoea Rock City Mall, lakini mwaka huu wameweka hapa na kiingilio ni bure, lakini ndani ya kiingilio bure watu hawafiki kwa wingi kama inavyotakiwa. Tunawaomba mje kwa wingi jamani, tuna bidhaa mbalimbali, watu wametoka Kenya, wametoka Uganda, wametoka Kongo, wametoka sehemu mbalimbali, wajasiriamali wamekuja kufanya biashara ili waweze kujiwezesha kupata kipato. Lakini sasa kipato kinakuwa kigumu kwa sababu watu hawafiki.
Sawa mama, shukrani sana, naamini watayafanyia kazi haya.
Amina.
Haya, asante sana. Haya mtazamaji, tumesikia mama alichokishauri, pengine waandaaji wanaweza kukifanyia kazi. Na kama alivyosema kweli, ukifika hapo unakutana na vitu vizuri, unaweza ukaangalia namna ambavyo kuna nyama nzuri tamu, ukipita hapo unaona kabisa unakuwa unaitwa. Angalia vitu hivi. Jamani, salama?
Salama ndugu. Salama, habari yako?
We ni mhusika hapa?
Mimi ni mhusika hapa.
Bwana, tunaona vitu vizuri hapa.
Vitu vizuri, lakini biashara ngumu sana.
Vitu vizuri, biashara ngumu, watu hawaji.
Watu hawaja waonekani.
Hawataki kula, wameshiba ama tatizo ni nini?
Hawapo kabisa, waonekani yani.
Kwa nini watu hawajaja?
Sasa siwezi nikajua ni changamoto yani.
Matangazo pengine hayajawafikia wengi.
Matangazo hayajafikia.
Unawashauri nini waandaaji wakati mwingine?
Waandaaji natakiwa waandae wanapokuwa wanaandaa jambo nani swala kama hili, wafanye PA sana, wafanye matangazo yani watu waelewe. Unaona?
Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Gula Mwalimu aka Joti, ndio linalofahamika hapa mjini.
Mbali na hapa Furahisha, biashara yako huwa inapatikana wapi? Kwa sababu naona una vitu vizuri.
Niko pale Igoma.
Okay. Na jiko lako linaitwaje mtu akija Igoma?
Nani
Unapofanyia biashara yako?
na anafanyia pale nani Tungis.
Ah, Tungis.
Tungis.
Haya, kila la heri basi. Haya, umesikia mtazamaji, watu wamekuwa wachache, mwitikio wao umekuwa mchache, licha ya kwamba vitu vimekuwepo vizuri, bidhaa zimekuwepo nzuri, lakini mwitikio wa watu umekuwa si wa kuridhisha sana. Bado naendelea kukutembeza uweze kujionea kuhusiana na maonesho haya ya 18 ya biashara Afrika Mashariki. Eneo hili ni maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama ambavyo unajionea, ni eneo maalum kwa ajili ya michezo ya watoto. Kwa hiyo ukifika hapa pia watoto hawatakosa eneo kwa ajili ya kufurahia kama ambavyo unajionea. Hii ndiyo mandhari yenyewe mtazamaji, maonesho haya ya Afrika Mashariki. Sasa nikuoneshe okay, nilikuwa nazungumzia mambo ya watoto hapa, wakifika wanafurahia vitu kama hivyo. Haya, nataka nikupitishe kidogo uweze kujionea bidhaa mbalimbali wakati tukiwa tunaendelea kuhitimisha mandhari hii kujionea. Hapa kuna vitu vizuri sana, kuna nguo kama ambavyo unajionea, lakini kwa wale ambao pengine wanatamani kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo, hizi ni zana za kilimo. Biashara mbalimbali ziko hapa, lakini umesikia mwitikio wa watu pia sio mkubwa sana. Kwa hivyo baadhi ya maeneo tu ukipita unaweza kukuta kuna watu lakini ni wachache. Wakati tuna rekodi video hii ikiwa ni majira ya mchana, pengine labda kadri muda unavyoenda kutakuwa na ongezeko la watu. Hili ni banda la Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, napo hapa elimu mbalimbali ikiwa inatolewa, shughuli mbalimbali za kielimu kama ambavyo unajionea. Hapa ni namna ambavyo watumiaji wa barabara wanaelimishwa namna wanavyoweza kutembea kiusalama, watembea kwa miguu, barabara, wanaotumia magari hapa wanaweza kupata pia elimu kama ambavyo unaona eneo gani sahihi kutembelea na eneo gani ambalo sio sahihi kutembelea. Kimuonekano hili ni daraja la Furahisha na limekuwa likitumika kwa ajili ya kuelimisha wananchi kwamba watumie daraja hili la kutembea kwa miguu kuvuka barabara na sio kupita barabarani huku kwa sababu inaweza kusababisha ajali. Karibuni akina mama muelimishwe pale. Haya, kwa hivyo iko hivyo. Haya ni maonesho ya 18 na hili ni banda la idara ya uhamiaji Mwanza, lakini pia maeneo mengine hapa yanaendelea, bidhaa mbalimbali hapa zipo kama ambavyo tunajionea. Haya, kwa hivyo iko hivi mtazamaji, naamini ya kwamba umetazama vitu mbalimbali, huduma mbalimbali zinazoendelea hapa. Maonesho haya yalianza tangu tarehe 25 na leo Jumamosi tarehe 2 yalipaswa kufikia tamati, lakini imeongezwa siku moja hadi tarehe 3 Jumapili kutakuwa na tamati ya maonesho haya.
Sasa yuko bado Q&A pale, anapata picha kidogo.
Na elimu kidogo juu ya elimu ya mapinduzi, na baada ya hapo ataendelea kuzungumza na mada yetu.
Haya ndo maonesho yenyewe mtazamaji, kama unavyojionea. Maonesho yamekuwa yakihusisha nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda.
Kwa hivyo basi, atakapofika tafadhali tuendelee kutoa ushirikiano kama tunavyoendelea kutoa ushirikiano, kwa sababu ndiyo maana halisi ya uzalendo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa sana Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya Ukerewe, karibu sana.
Hapa kuna bidhaa mbalimbali kama ambavyo unajionea.
Na hapa ni Mwanza, maonyesho ya biashara Afrika Mashariki, maonyesho ya 18 chini ya udhamini kabambe wa TCCIA, wataalamu wenyewe kabisa wafanyabiashara viwanda pamoja na mazao.
Haya, kwa hivyo mtazamaji, kama uko Mwanza unaweza ukafika na ukajionea bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa.
Karibuni.
Unaweza ukawa unajionea.